Kama kuna jambo lazima tuliseme ni kwamba wizara hii ndio uti wa mgongo wa uchumi wa nchi. Hii ni wizara ya miundombinu, airport, bandari, barabara ndio uchumi wa nchi. Efficiency katika airport kama sio nzuri, na ambayo sasa hivi sio nzuri, maana yake hatuwezi kujenga uchumi. Sasa mkija hapa mniambie mmejipanga vipi kurekebisha matatizo ya airport. Mkija hapa mniambie mmejipanga vipi kurekebisha matatizo ya bandari. Hapo ndo nitasema sasa tumebadilika, tunafanya kazi.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi pamoja na baadhi ya watendaji wa wizara hiyo. Katika maelezo yake, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa bado inaonekana hatua inayotakiwa haijafikiwa.
Utendaji wa bandari, utendaji wa airport ni jukumu lenu. Utendaji wa mamlaka ya barabara ni jukumu lenu. Ziko wapi hatua zinazochukuliwa kwa mambo ya hovyo yanayofanyika katika mamlaka hizi?
Sambamba na hayo, Rais Dr. Mwinyi akasisitiza haja kwa watendaji wa mawizara kuwa na mabadiliko ya utendaji.
Maagizo yangu ni turekebishe hali katika ofisi zetu. Mashirika yaliyokuwa chini yenu, lipi linalopata faida? Bandari peke yake. Na bandari yenyewe faida yenyewe ya kusuasua, sio faida ya kikweli.
Naye waziri wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Rahma Kassim Ali amempongeza Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa umahiri wake katika suala zima la usimamizi wa mapato ya serikali.
Aidha, nitumie fursa hii pia Mheshimiwa kukupongeza kwa umahiri wako wa kusimamia utekelezaji wa serikali hii ya awamu ya 8, ambapo kwa kipindi kifupi Zanzibar inashuhudia mabadiliko makubwa ya maendeleo na hasa katika suala zima la usimamizi wa mapato ya serikali.
Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Said amesisitiza haja ya kuwepo umakini katika miradi inayoendeshwa na wizara hiyo.
Kwa hizo 3.7 kwa miradi tulioiweka kwa mwaka wa kwanza kati ya mitano tutahitaji kiasi kadhaa, mwaka unaofuata tunahitaji kiasi kadhaa, na miradi yake kwamba imeainishwa, inasaidia kuonyesha kwamba kwa wakati huu tufanye nini kuliko kuiweka as a lump sum.
Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameendelea na utaratibu wa kukutana na wadau mbalimbali kutoka sekta binafsi katika kikao kilichofanyika Ikulu jijini Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi amekutana na kuzungumza na wadau wa sekta ya usafiri na usafirishaji kutoka maeneo ya bandari, viwanja vya ndege, vyombo vya usafiri wa baharini pamoja na usafiri wa daladala.
Nakushukuruni sana kwa ujio wenu na kwa mchango mlioitoa, na nataka nikuahidini kwamba serikali itayafanyia kazi mambo yote haya. Ninawaagiza mamlaka zote zilizotajwa hapa leo, fanyeni mikutano ya mara kwa mara na wadau wenu, tatueni matatizo yao. Siku nyingine nikiitisha mimi kikao kukawa matatizo hayajatatuliwa, aidha kwa sababu watu wa serikali hawajakaa na wadau, au kwa sababu hawajaweza kutatua japo yako katika mamlaka yao, watu hao hawatonifaa katika serikali yangu.